Hatimaye Zari The Bosslady amefunguka kwa urefu zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo anampenda mpenzi wake mpya ambaye kwa muda mrefu sasa amekuwa akimuita King Bae, lakini leo kwa mara ya kwanza amemtaja kwa herufi ya kwanza ya jina lake. Leo amemuita Mr. M. So ameweka picha ambayo tumeielezea katika story iliyopita, lakini awamu hii ni post ambayo ameweka Instagram ikiwa na maelezo marefu kidogo ambayo ameandika kwa Kiingereza, na nafahamu kwamba wengi wangependa kuelewa nini hasa amemaanisha katika posti hiyo, na ndio maana nimelazimika kuitafsiri ili nawe uweze kung'amua, ili wale ambao hawajaelewa alichoandika ama alichomaanisha waweze kung'amua. Ameandika, nimewahi kuwa huko kabla na bado haileti maana kwangu. Ndiyo, mimi ni dhaifu, nahitaji kukubali. Unataka kujua kwa nini? Mimi hujitoa vyote, huwajenga wanaume wangu. Mimi si aina ya yule anayechukua. Mimi ni aina ya yule anayeangalia tulicho nacho na kufikiria jinsi tunaweza kuongeza maradufu au mara tatu ya baraka. Nikiwa nawe nimejifunza mengi sana. Nayashukuru maisha yenyewe sababu ya unyenyekevu wako. Siku zote nimekuwa nikiwazia umilele wangu, lakini sikuwa na wazo milele yangu inaonekanaje. Watoto watano, wanaume wengine na kadhalika, lakini bado umeniona mwanamke anayevutia zaidi aliye hai. Wow, sijabarikiwa kweli jamani. Nakupenda sana Mr. M. Sio kwa vitu unavyonimwagia, nimeona hivyo na hata vikubwa na bora zaidi. Lakini ni wewe, moyo wako, wewe wote na jinsi unavyonifanya mimi na wanangu tujisikie. Inahitaji ujasiri mkubwa toka kwako Mr. M. Watoto watano, miaka 38. Wow, wewe ni wa kutoka mbinguni mpenzi. Kwa kusema hayo naishia hapa. Nakupenda M. Unaona jinsi ambavyo Zari The Bosslady amemsifia mpenzi wake huyo ambaye kwa sasa tutakuwa tunamuita Mr. M, na waona jinsi ambavyo amemuelezea anavyompenda, kwa sababu ni mwanaume anayemuelezea kama mnyenyekevu, yuko humble, sio mtu wa makuu, pamoja na kuwa na mali zote hizo, lakini ni mtu ambaye anajishusha. So wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili la Zari The Bosslady kumwandikia mpenzi wake Mr. M? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.